Bilioni 6 zawezesha kuongezeka kasi ya ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Fedha hizo zimetolewa ndani ya kipindi cha miezi 6 cha utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. James Lerombo anaripoti kamili.
Akizungumza baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao ujenzi wake umefikia asilimia 31, mtendaji mkuu wa wakala barabara nchini TANROADS Mhandisi Rogatus Mtivila amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi katika mradi huo.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba ubora wa kazi zinazofanyika katika miradi yetu zinakuwa kama zilivyopangwa kwenye usanifu na kwenye miongozo yetu mingine yote iliyopo, ni kwamba na kazi ziweze kukamilika kwa wakati ili huduma hizi zinazojengwa kwa ajili ya Watanzania ziweze kutumiwa ndani ya wakati. Watanzania wanasubiri sana waweze kupita kwenye daraja hili badala ya kutumia vivuko na mambo mengine ili waweze kupita vizuri hapa. Kwa hiyo sehemu zote ambazo tunapita ni kuhimiza kwamba miradi iweze kufanyika kwa ubora unaotakiwa na ikamilike kwa wakati.
Msimamizi wa ujenzi wa mradi huo Mhandisi Abrahaman Majuto amesema wameongeza idadi ya masaa ya kufanya kazi ili kuongeza kasi ya ujenzi kwa lengo la kuhakikisha mradi huo unakamilika ndani ya kipindi kilichopangwa, huku kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza Mhandisi Boniface Mkumbo akiwataka wananchi kushirikiana vyema na watendaji ili kukamilisha mradi huo kwa ufanisi.
Tutarajie kwamba mradi unajengwa vizuri. Mkandarasi alikuwepo hapa ni mkandarasi mzoefu, amejenga miradi mingi pamoja na mradi wa flyover Ubungo. Tusiwe na wasiwasi kwamba kazi inasimamiwa vizuri na itaisha kwa wakati.
Nipende tu kuwaambia kwamba tutoe ushirikiano, maana hii miundombinu inayojengwa ni ya kwetu. Kwa hiyo tutoe ushirikiano hasa hasa hawa ambao tayari nao wamepata ajira hapa, kwamba wafanye kazi kwa moyo wakijua kwamba madaraja ni kwa ajili yetu, na wao wamepata kazi hapa, wawakilishi wa Tanzania wengine, ili kazi ziwe nzuri na tufanye kwa wakati.
Mradi wa daraja la Kigongo Busisi lililopewa jina la JPM lenye urefu wa kilomita 3.2 unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 700 na kukamilika ifikapo mwaka 2024. James Lerombo, TBC, Mwanza.